Sasa vile mnasikia Kenya hii iko watu wanajiita Mungu ni wangapi? Kuna Yesu wa Tongaren, kuna Mariamu Mtakatifu ati Yesu amemteua, si ni hivyo?
Kuna Yohana Mbatizaji wa Bungoma.
Okay, kuna mwingine huko Kisumu, mwingine si ni Kenya tu? Kwa nini? Na nilipoumbia vyote, nuru ya watu ilikuwepo, na hao ndio walikuwa nuru ya watu. Mbona ni Kenya tu? Nuru ya watu hao hawahesabiwi kwa visasi, bali kwa viumbe. Nilienda kwa Amanda Resort nikasema hivi, hao watu ni nuru ya watu. Hao wametoka kwa jina la kuitwa visasi, si visasi. Anayewatembelea umjui nani, ndio anajiita hivyo. Wanastahili kunilaki, kunifikia. Nilitoka huko hakika tu mwisho wakisema tumeamini hao akina Yesu wa Tongaren, akina nani nani, Mungu wao ni wa Kakamega, yafaa wamfikie. Waliongea hivyo, si uongo,
Sasa wewe ndio Mungu wa hawa watu.
si ndio? Yafaa wakuche, kuna jukumu, kuna maneno naweza kuwauliza.
Hello, wapenzi watazamaji wa Pashwa TV na Shiracko Media. Leo tumekuja Kakamega County na tumekuja kumtembelea huyu jamaa ambaye alikuwa na trend sana kwa last year. Kuna venye alikuwa na trend sana, anasema kwamba yeye ndio Mungu muumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo tumekuja kufanya ile follow up tuone anaendelea namna gani. Karibu sana Father kwenye matangazo yetu ya Pashwa TV na Shiracko Media.
Okay. Sasa
Labda jina.
mimi naendelea tu kungoja watu ama mtu ambapo atakuwako mfano wangu, kwa sababu ikiwa ni watu wengi, maneno ya kupitishia wale ya kuongelea kwa watu wengi imenibo. Sura yangu ningetaka, yani imeandikwa mtu mmoja ana imani, yeye hula kila kitu kwa kuwa Mungu amemkubali, na mdhaifu hula mboka. Wajua walaye mboka ni watu wa ndoa, naona na lakini mwenye imani yeye anategemea uchusi wa kuona mbele maisha yake na ya watu wengine. Hata mali mnayoona anaiona yote paka kwa dhamiri paka ndani, na ndio kawaida yangu mimi. Sasa
Aya, labda jina, labda kuna mwenye anashangaa kwa unaitwaje?
si wanajua majina yangu, That Father, That Father.
Oh, Father. Okay.
Hiyo jina ndio ilianzia 1987 March 10 saa 7 ya mchana. Hiyo jina ndio ilitoka utukufu wake juu na nikawa mwisho wa yote. Ni kwa agano lisemalo kwamba Papa ndiye atakaye shuka hapa duniani kwa wakati wake na kumtawala shetani motoni na kusiweka nyayo zake chini ya miguu zake na kung'ara kwa yote mema na mabaya. Ndio mimi. Sasa mfano wangu nimesaka sioni. Kuna watu ambayo wanasema wana imani ati manabii. Ai, nimejaribu nimeona Mungu wao ni ng'ombe, sio mimi.
Aha.
Na serikali wake ni umbwa. Niliwaambia paka wakacha wakaniomba. Walipoona ukweli kabisa. Sasa ng'ombe ndio Mungu wa watu wengi karibu wote duniani.
Si Wahindi.
Wahindi. Unajua Wahindi? Wahindi walikuwa hivi. Kwanza mzungu aliomba mimi talanta ya akili kama yangu. Nikampa kaya. Unajua kaya?
Sijui hiyo.
Kaya.
Kaa nini?
Ile mmea inachemsha akili.
Yani mmea wa mpanzi, si ndio? Mmea wa roho. Haya, nikampa. Na muhindi naye akaniomba talanta ya biashara, na nikampa ng'ombe. Na Mwafrika akaniomba talanta ya mali, na nikampa mwanamke. Nani anasema mwanamke ni mwanadamu? Mmesikia yako kuna Mungu mama? Na simulisikia Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Hey. Wewe unafanana na mama ama mimi nafanana na mwanamke? Basi. Sasa mali ya mwisho kabisa ni mwanamke, na nikaifanya kuwa mali ya kwanza. Asiyo na mwanamke hana chochote. Hata kuku kupita mlango kwa mlango wake ni kama ya jirani huku Risafu. Wajua Risafu wana seti tu mifuko na lakini chochote hakuna.
Hakuna.
Na huyu muhindi huyu aliona na kabutu hiyo muni yake, talanta yake. So unaona ameng'ara kiasi.
Mwindi ameng'ara.
Hey, ng'ombe hiyo anaiamini kabisa. Ameng'ara kwa sababu kama hamjui kung'ara ndio hii. Adui wa kwanza mnajua nini?
Shetani.
Bas, ai wewe unajua. Haya, Waafrika wanaoanga adui kweli? Wanaoanga mila yao tamu yao. Wanataka adui. Na Wahindi nao. Wanaoa damu yao.
Yes.
Hiyo tu yao, yani hawataki adui. Na wanajua tena usafi wa kimataifa wanachangia. Kitu ambayo wanapungua ni kitoko tu. Hilo agano lao litimise kwamba miili siharibikazo zitamezwa na miili zisizoharibika. Unaona hiyo imeandikwa. Wanapoteketeza kinyama cha wafu, wanastahili kuongezako tu chakula kizuri ama mnyama mzuri unayoliwa na mwanadamu. Hata kama ni kuku watupe ndani, ama kakondo ama kambuzi ama ng'ombe, iteketee na ile mwili wa mauti. Hiyo ndio sasa kutengeneza hewa mzuri, na tena ile agano litimizwe kwamba miili ziharibikazo zitamezwa na miili zisizoharibika. Mimi ndio mwalimu wa imani niwezaye kuharikabisha hivyo, lakini wamefaulu kiasi, kwa sababu kupanda mwili wa mauti hapa chini inaruti kuwa kasi ya wakanga na wachawi, na hao ndio wanapikanisha hata mataifa hata jamii.
Okay.
Hey, wanamea. Mmesikia yako mtu ameteketea tena arutia topa kusumbua wangali wenye wanaishi? Hakuna. Hata Mtakatifu Kamili anasemanga ikifika wakati inaonekana ni kufe, msithubutu kunipanda hapa chini, muniteketeze.
Aha.
Hao ndio wanakuanga wanajua kinachoendelea. Unasikia mbingu ni moto, dunia ni maji. Kitokacho mbinguni kinaonekania kwa moto, mpaka kipitie kwa moto. Kiendayo kwa juu kitapitia kwa moto. Juu kitokacho juu kikiucha hapa duniani kinapitia kwa sababu dunia hii ya maji. Rati ikipika twa ile na kuanga nyekundu inakucha kwa kiangaza ama kwa mvua, si ndio?
Mvua.
Inaonyesha tu mzuri, na sisi tunataka kupeteka mtu wetu juu apitie kwa moto. Hey, hiyo ndio usafi wa kimataifa.
Wewe huomba.
Niombe nani? Hakuna kuomba mimi. Si nilikwambia nilikuwa mwisho wa yote niliposhuka mbinguni. Nikaandika agano kubwa kwa kitabu kwamba serikali mpya na dini mpya. Na hilo ndio linatakikana hivyo. Mimi kuongea na kufanya kazi zangu dunia hii, nitaondoa shetani kwa ardhi. Hiyo ndio jukumu kubwa. Mimi si kuja kupongeza wajinga. Nilikuja kuburuni nyinyi wanadamu. Niteketeze makuku ambayo ni wana wa muovu na zimekuwa nyumba za muovu, na mpate nyinyi wasanifu. Wasanifu si kwa ubaya. Hiyo hata Biblia ikicha kuteketeza makuku ni hivi, agano lilikuja, liliandikwa, nitateketeza makuku ambayo ni wana wa muovu. Hiyo ni Matthew 13.
Okay. Hiyo ni katika Biblia.
Kutoka 36 to 42. Hiyo ndio naongea vile teketezo la makuku lilivyo, na mimi ndio mwalimu wa imani kwa hiyo yote. Na ujenzi wa kimataifa iko tena. Ujenzi wa kitaifa kama mtukufu rais, si ndio? Anastahili kujua hali ya kuongeza miradi kwa inji yake. Sasa Ruto, hii Ruto amekaa kwa staili ingine tekiteta. Unajua jina la tekiteta? Uwezi ukatawale inji kama hauna kipawa cha talanta ya utekiteta. Kwa sababu utakubali yenye wananchi wanaongea yote, unaweza? Huyu anapinga hii, huyu anataka hiyo, huyu anapinga hii, unaweza kuwa tekiteta?
Uwezi.
Umeongea na umeongea. Wadoko wako ndio watalalamikiwa na wadoko. Na hii malalamishi naye mkubwa naye kiongozi mwenyewe kama Ruto aongee la maana ya kuwanyamasisha hao wananchi. Kama chenzizi hao wanataka miradi, miradi za kufanyamo kazi. Malalamishi mingi hiyo inatoka kwa changamoto, labda hawana kisikilio na uwezi kusoma kabisa vile wanasoma soma. Hakuna mtu mimi nimeona labda asomi, wanasoma. Uwezi kusomea pesa ya papa ama ya wasasi ama ya nduku, si ndio? Na ukose kazi.
Aha.
Kazi. Na uwezi kusomea ushamba. Ushamba hata mimi silimi. Hata ukiangalia hapa kwa nyumba hakuna kitu kama chembe hapa. Ifanye nini?
Wewe ulimi na unakula namna gani?
Hadi
Unakula aje?
Si unaona mimi sign writer. Mimi nafanya kazi zangu ndoko ndoko sign writer. Vitu vya rangi kupaka hata si sana, lakini sign writer.
Okay.
Naweza kuandika kwa tuka moja na nikapateko tu kitu mzuri. Inanisaidia tu chuchu. Si unasikianga maisha ya Mungu ya kimungu Mungu.
Ni hayo sasa.
Kama hujajulikana na watu unakaa tu kimungu Mungu tu. Na lakini kitu kikubwa hii nyumba. Nikimalizia tu hii nyumba inafika kwa jamaa wangu wako hapa. Kukurutu huko tena iende itengeneze G. Na hii ni O na D. Nitarikabisha vizuri niweke karatasi ifanane hata na hiyo mabati. Na itasoma God.
Oh. Itengeneze G. Alafu O itakuwa mahali hapa.
Hiyo mabati. O ndio hii ya nyasi.
Oh.
Hiyo ya nyasi hiyo ni O na hii ni D.
Oh, nimeona.
Nitaiweka mzuri, nirekebishe vizuri, alafu isome God. Alafu tuseme mimi nimepita kiwango cha kuitwa mwakili, bali mtaalamu. Hao kwa nyinyi mawakili wote, nani aliyejenga nyumba kwa jina lake? Nataka tuone na alijenga kwa kauli gani?
Kauli gani?
Hiyo ndio inatakana.
Labda nikiuliza, umesema kwamba ulishuka 1987, eh? Kuna manabii ambao tumeweza kuwaona wako wengi sana hapa nchini. Labda hao manabii tuseme ni manabii wako, unawajua wote?
Hao manabii wingi wao, sijaona manabii aliye na kipawa kama changu ambapo ni cha moto. Na unajua cha juu kitokacho juu kina alama ya moto. Mimi manabii wanne walipika makoti, waliniambia ati nipike makoti waniombee, kipao nilichopata cha moto ni kigumu, nitaweza kweli?
Aha.
Nikawaambia nyinyi na mwenye anipa hiyo kipao nani mkubwa? Wacha niangalie. Mungu wenu nawaambia saa hii ni ng'ombe na serikali wake ni umbwa. Mniletee majibu usubuhi. Ndio walikucha usubuhi, ilikuwa saa 4. Walikucha asubuhi wakapika makoti wakaomba vile walivyo. Walienda na wakaota umbwa zilimewatatiza hata macho siko nyekundu. Wamelia tu usiku wote kila mmoja. Umbwa zinawasikia wanalia tu usiku wote. Wakaomba wakasema, na uliwaangalia aje? Ni ukweli, si niliwaambia. Sasa mimi nilitoka juu. Mbingu ni nini? Ni maji. Ni moto. Si maandikwa. Na dunia ni nini? Ni maji. Nyinyi ni manabii wa dunia hii. Hamu kutoka mbinguni. Hata imeandikwa atokaye juu ndio atarudi juu. Na atokaye chini ni wa chini.
Sasa vipawa vya maji, vile hii dunia ya maji, mtu anapokea vipawa vya maji, huwezi kuniambia huyo mtu anajulikana na Mungu wa mauti. Si wanasikanga wafu? Na imeandikwa ikiwa umeshika wakfu wa Mungu, angalia usihudhurie mwili wa mauti mpaka siku zako zote za kuishi. Kwa nini wanapakania kwa mtu aliyekufa? Ati oh, huyu ni wetu. Si tunatoka kwa tini yenu. Atoka kwa kanisa yenu, sisi tuko na yeye tumsike. Sisi ndio tulipatisa yeye. Hii vitu wanapikania kwa maiti au ni wa ukweli? Na kupanda makuku chini, wafu chini, hao ni shetani wanayopanda. Ukisoma hiyo akano ya nani? Ya Mathayo 13, hao ni mashetani wanayopanda makuku kwa ardhi.
Watu hawafai kuzikwa.
Hawafai.
Wanafaa wapelekwe wapi?
Wateketezwe. Wahindi ni chama wangu. Wateketezwe na vitu vizuri, siliwaambia sahi. Sasa hilo akano kweli wanatumikia kwa Biblia, hilo na akano la lahana. Nilipochukua shetani kawaambia vile shetani mmemsikia kuliko mimi, mmeniazi, atakuwa Mungu wenu, naye atamtawala kwa agano hizi kwa uchungu. Unajua kabisa kiini cha utawala wa mwanadamu ni nini? Kaisari alianza kutawala mwanadamu kwa jinsi gani? Na niliumba mali yote, si ndio? Mtu akawa wa mwisho nikamfanya kwa mfano wangu, si ndio? Ili atawale hii mali, si ndio? Atawale hii mali, sio atawaliwe na mwingine. Kutawaliwa na mwingine ilianzaje? Utawala wa mwanadamu ni mimi.
Ni wewe.
Si ulisikia hukumu wawe duniani hukumiwa pia mbinguni? Na ni hukumu wa maji ama ni wa moto?
Moto.
Si mimi nilikuwa mimi na hukumu watu. Unakonjekako hata wewe. Kuna wakati unakonjekako kiasi. Unakuanga hapo kwa jehanamu. Unapokonjeka mwili uko jehanamu. Mimi niliyekuumba wewe mwenye nimeumba kamili haonekani kwa hii macho. Unasikizwa, mlango wangu wako ni masikio. Mimi naingia kwa masikio, mimi ni neno. Niliumba mwanadamu wakivua, wakifuani, kunena. Unaona hata hii miti unaona naongea kweli?
Haziongei.
Hata ukiweka hapa, hata ng'ombe iko hapa hivi. Unafikiria inaweza ongea? Kuongea ndio muko tofauti na viumbe vingine vyote. Hai kufaa mwanadamu atawale mwingine. Na utawale ulikusudia namna gani? Unajua? Wajinga. Na ujinga wa kwanza unajua ni gani?
Sijui.
Sasa shetani aliyeingilia hiyo ujinga wa kwanza ndio nataka nimmalize mkae huru. Mimi ni Mungu wa wadosi.
Wadosi.
Tajiri akiwa hata ako haja hata ako na milioni ama mali gani, huyu anaitwa mlima. Vile unasikia imeandikwa, mzihesabu milima zote mzionazo dunia hii kuwa zimesimama kwa vichwa vya wafalme. Si ndio? Sasa mtu anastahili kuitwa mfalme, ni maskini kweli? Sasa hii milima, acha nikwambie, shetani ndiye malaika wa siata aliyekaramia ujenzi wa milima msionazo dunia hii kuwa mikuu za mbingu. Mbingu kushuka dunia hii, hata kama linaleta ufalme wa mbinguni kabisa jumla, litasimamia kwa vichwa vya wafalme. Hao watu unaona madosi wadosi hawa ni milima pia, si ndio? Na wanapandia kwa ngazi gani ndio wanafikia hiyo utajiri udosi? Mtu anaweza fuata Yesu kabisa, aombe Yesu amfanye kuwa mtajiri. Huko mbinguni hakuna mali. Hii ndio inji ya mali, hii dunia ya mali. Sio mbinguni. Sasa Yesu ndio anampa mali wadosi. Waja. Saitani.
Iko imekata. Yako imejaa.
Yaani setani ndio anapeana mali. Si umesikia mimi nimesema? Setani ndiye malaika wa siata aliyekaramia ujenzi wa wa milima mzionazo dunia hii kama mikuza mbingu. Umeona hiyo shairi?
Mm.
Hey. Yaani kama unataka mali nini nini, shetani ndio organizer. Vikwazo tukimmaliza, hata shetani ni Mungu tu kivyake, ama ni mwenzako tu.
Mhm.
Hey, hii vikwazo mimi ndio najua vile vilivyo.
Mm.
Lakini shetani si mchache, ni mdosi wa wadosi.
Aha.
Hey. Hizo milima kuchenga, hata hizi, hata zenye mnaona tu hizi. Alichenganga tu mawe, milima.
Mhm.
Sio kuchanganya udongo. Udongo ni dunia tu inakuro, inaingiana ndani, ndani inakuwa ni mlima.
Oh.
Umeonako mlima usio na mawe?
Ah, lazima mawe yawepo.
Si rahisi.
Mm.
Hiyo mawe ndio udongo iliingiana na ilikuwa ni mikuza bingu. Hii bingu iliumbiwa hapa.
Mhm.
Iliumbiwa hapa. Na si kitu ati ni mabati wala nini unazakusa.
Mm. Mhm.
Hii ni kama manyunyi tu.
Okay.
Unajua bingu kweli?
Mhm.
Mimi ninastahili kufundisha zaidi habari ya ufalme, na lakini hakuna mwenye anaweza kuniwekea studio niongeleemo inayohusu uumbaji.
Mhm.
Mimi naona tu yanayohusu usasi, si ndio?
Mhm.
Na ningependa nipeweko mlango fulani wa ofisi niyo nikiongelea inayohusu uumbaji.
Mm.
Nina uwezo wa kupata wengine kama mimi kiasi, tena kwa umbali, lakini sio kama mimi. Asaliwe mara nne, mara tatu, hakuna.
Mm.
Labda wenye unasema wanaomba hao.
Mhm.
Hey, na lakini mimi huwezi pata. Mimi ndio papa wao, papa wa talanta.
Mm.
Mimi ndio papa wa talanta mimi. Mwalimu wa imani ambaye naweza kusema hivi, kuna vitu vingine ambapo ni mimea viliumbwa. Hiyo ni testa ya kupata watu wangu wenye imani walae kila
Mhm. Mhm. Kila kitu
Sasa hizo vitu nikiongea ninaweza kuwapata, nikitangaza sinaweza kuwapata.
unaweza kupata.
Hey, kwa sababu kama niko hapa na hao wako tu kwa njia zao watapatikana, na hao watapatikana kama wananyota.
Mhm.
Mfano wangu utakuwa wananyota, kwa sababu Roho ndio aliyeumba mwanamke kwa mfano wake, na ndio wa dunia hii, na dunia hii ni ya usiku, na ndio dunia ya mwanamke usiku. Hii ni mjana, ni wa Yesu.
Mhm.
No uranga, nyinyi ni wapita njia wa Yesu hao, si ndio?
Mm.
Yesu ni wa mchana. Dunia hii ukisikia mwisho wa dunia ni mchana kutoka, kuondolewa.
Mhm.
Ibaki tu usiku. Hakuna kitu ambapo naumba kichiniona.
Mm.
Mimi huumba usiku. Hata marikapisho vile mnafanyanga road repair, na mimi ni person repair or people repair.
Mm. Oh, wewe ndio huumba mambo.
Hey, hata vile unakonjeka mimi ndio najua dhambi zako kama ni kidogo na kufalisha wea ni white fasu nyeupe, na kama imeshindikana dhambi zako unafalishwa red, na kuna mwenye hako kwa hiyo moto.
Mhm. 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 Mhm.
Unasikia?
Mhm.
Huyu ni papa. Si nilikwambia shetani? Na ni papa.
Mm, yeah.
Unasikia? Alikuwa anaitwa akiwa hai kwamba Ndeta. Yaani shetani Ndeta. Mkabana shetani. Wewe unasikia mtu aitwe shetani, ajulikane kwa watu ndiye shetani, na akufe na asikwe, aose, avuke, ataitwa aje? Alikuwa shetani. Na mtu hata kama haitwi shetani, hata Patrick akikufa avuke, sasa huyu ni shetani. Sasa huwezi penya na yeye meno.
Mm, kweli.
Hey. Na lakini huyu alikuwa anaitwa shetani.
Mhm.
Sasa huyo ndio Shetani plus. Ndio unasikianga nikisema God is for Kenyans. Where there is great God, there is great Satan.
Mm.
2. If God is a cold, Kenya is the capital city of the world. A city on a hill cannot be hidden. Wewe ona hiyo ni nini nimepea Kenya bwana.
Aha.
Hey, Kenya ambaye nijue bwana. Mimi sijaongea yote, nimezipwa vinywa kwa kutokupata ushahidi, Huduma hata wa ujenzi peke yake.
Mm.
Mimi niko tu kwa kibanda cha nyumba. Kama unajenga nyumba isiyo na simiti permanent, inaitwa permanent house, hiyo ni sakati. Ona niko kwa sakati bwana. Hey. Sasa baraka kubwa itatoka wapi?
Kwa hivyo inafaa watu wakujengee nyumba nzuri na uwabariki.
Inastahili ni kuweko na umoja na eneo fulani, kama ni ya serikali, kama ni ya Kristo, kama ya kila mtu, kwa sababu mtu uko na roho yake peke yake. Si unaona? Si hata mmoja, hata mkiuawa watu 10 ama 20, wajua kila mtu yuko tu kivyake.
Aha.
Hii sichajulikana na mtu. Na unajua unaweza lemea kwa makanisa na upate, kwa hiyo makanisa ndio iko wachawi wengi sana. Na mchawi apei mtu haki yake ang'are akiendelea. Hao ndio wanakatisha usafi wa kitaifa. Hata mchawi vyenye shetani amechukizwa nayo ndio mchawi anachukizwa navyo. Unajua hivyo? Hii kitu na kuitia kaya, wajua mchawi is very, yani against, amechukizwa nayo sana.
Oh, wachawi hawapendi kaya.
Hawapendi hata mkanga. Mtu akikuandika kazi na ajulikane ni mkanga na ionekane unakonga hiyo, ai, anakuambia enda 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 tu, enda tu, hata nikulipe tu mshahara wenu, huwezi endelea. Hiyo vitu vyake vitatoroka, hiyo mashetani zao hizo. Hey.
Nini uliumba cha kwanza katika kwenye hii dunia?
Kwa hii dunia cha kwanza si unaona ni ardhi na maji. Ardhi na maji na mwamba, hizo vitu.
Hiyo ndizo ndio uliumba za kwanza.
Sasa hii ardhi mjue iko mara tatu. Kuna mwamba, kuna maji, ndio uone hii udongo. Na ukiona hii udongo hii ndio ya mali peke yake.
Aha.
Hii hata vya juu yote viliumbiwa hapa.
Okay.
Viliumbiwa hapa. Sasa mwisho kabisa vyote vitaishia hapa. Hii bingu nitafanya tu level kwa milima hizi. Na hiyo level itakuwa tu kama manyunyi. Papa upitishi macho kwa hii bingu. Hakuna. Ni blue tu. Hiyo mfalme. Na ikiwa watu wakaanza kufanya upinzani kwa nauli yangu, mimi nitasimama na nifunge mlango na niende kwangu kwa dunia ya, kwa bingu la nyota. Nyota na mbalamwezi. Mimi ni bwana wa roho. Unajua maskani pa roho kamili penyanaka. Unajua ni kwa mbalamwezi. Hii bingu la mbalamwezi ndio ya roho. Na mimi ndio bwana wa roho. Hii I'm very wait, yani niko kwa kazi. Kama naweza kutumwa kwa shamba na eti niende nifanye kazi ionekane. Ndio niko tu hapo.
Nimesikia manabii wengi wakitabiri wakisema kwamba dunia inaisha. Sasa wewe, according to kulingana na wewe kwamba unasema kwamba wewe ndio uliumba kila kitu, dunia inaisha lini?
Sasa hiyo dunia kuisha hiyo ingekuwa imeisha kitambo sana. Hata sio mtu Uhuru alitabiri tu. Kuna mwingine hata alitabiri kabla. Sijui ilikuwa 2010 or kitu 2010 hivyo.
2000.
Yaani kuna mwenye alitabiri hivyo tena dunia inaenda kuisha. Kile kitendo alifanya ndio nikaonea hapo, oh, huyu ameokoa dunia. Wenye wametendezwa wanapendezwa na maisha ya dunia hii na dunia hii, wanastahili kumuinua kabisa huyo mtu, hata kama anatamani kutembelea kwa ndege wamnunulie ama wamtembeze kabisa, atembee. Huyo ndio anafanya dunia isiishe. Hata mtu Uhuru vile alitabiri ndio anafanya ingali hivi.
Oh, ule Pastor Wall.
Ndio aliokoa hii dunia isiishe.
Lakini wewe kivyako, wewe unaona dunia itaisha lini?
Yafaa mumpende Bwana. Wewe sikia. Yule anaye kukwambia dunia itaishi siku fulani hata kama ni nabii, ananunuliwa.
Ananunuliwa.
Mm.
Aliyesema nitakuja kama mwizi alimaanisha mtangazi siku yake atakuja. Reasoning capacity. I using reasoning capacity. Tulikula tukanywa kwa hoteli Shimanyiro potepota wote. Kwa mtu kusikia dunia itaisha, anatulisa na analishanga kila siku. Mtu akisikia mtenda mabaya kwamba dunia itaisha, anafanya jambo lingine la kujipangusa uso, miguu, kutoa matope na kujifaa na kuenda kwa njia ya Yesu. Sasa huko kwenye anapeleka watoto na maskini, ataulizwa, Bwana, unaleta viumbe hivi vichafu, viumbe vichafu unapeleka wapi?
Mm.
Rudisha huko hivi viumbe vichafu, kwa sababu itaonekana ukweli sasa.
Mm.
Hastahili kuenda na vitu vichafu vimejifanya leo hii, na siku zingine ni kasia.
Mhm.
Anaona watu ni kasia, anachiweka upendo wa siku moja ama mbili.
Mm. Ah.
Hey, that's why aishi. Inaweza kuwa tu ni kisa, si ndio?
Mhm.
Sasa hiyo kisa kwa wingi, Jesus atakuja kucollect watoto na maskini wengine, lakini asiwemo mchawi. Umaskini unayo kupata tu kwa kutokuchua, lakini usio mchawi wala mkanga.
Mm.
Unasikia? Usiku hata ana vitu kama soda hivi, yaani tu harufu tu hivi tu kuonekana hivi. Bwana, harufu ya watoto ni wa Yesu bwana. Nilitabiri hata nastahili kupata tu chat nichore tu vizuri vile.
Mhm. Oh, vile ulitabiri.
Dunia ikiisha.
Mhm.
Na sasa akienda sasa iko noma. Wenye wamepaki
Mm.
noma. Itakuwa tu kisa la milele.
Yes. Yesu ni mwanao. Ako wapi?
Yes.
Yesu.
Hata hapa hako.
Mhm.
Alipokuwepo mimi nilikuwa neno lake, na kwa sasa yeye ni neno langu.
Mm.
Hata Holy Spirit hako hapa.
Mm.
Ndio napendanga mtu wa imani, wajua mwenye imani anaona through kila kiumbe kionekanacho na kisichoonekana.
Mhm.
Hiyo iko kwa agano la Hebrews 11 verse 1 up to 3.
Mhm. Ah.
Yaani hata nikisema hivi mwenye anasikia afunue tu aone.
Mm.
Mwenye imani ula through, uona through hata visivyoonekana. Kwake mwenye imani vyote viliwekwa mbele yake avishuhudie, akivichulia uhai wake.
Okay.
Hiyo agano ni special sana. Mtu asikutanganye, kila mtu ana imani yake.
Mm.
Kuna udhaifu, kuna imani.
Mhm.
Udhaifu hutoka kwa shetani, imani hutoka kwangu mimi Papa Bwana.
Ehe. Nimesikia umetaja Matthew, umetaja Hebrew. Labda wewe unaamini katika Biblia na uko nayo
Niko na
Biblia? Mm. Unaamini kwenye Biblia?
unaona hiyo Biblia ziko hata kwa hii nyumba ukitafuta aje hakuna Biblia. Hii kichwa ndio Biblia.
Mhm.
Na tena iko moto hapa.
Mhm.
Moto wa kwanza hata kuanza kuchoma ino huko uchafu nikiwa na rope iko hapa.
Mhm.
Hata naweza fanya hivi na makaa ya moto itoke kwa hii kichwa hapa.
Ianguke chini.
Na nikuweke kwa mabeka.
Mhm.
Ukisimama hiyo dhambi zako zitakwisha ndio likutoke.
Mhm.
Hiyo ujuzi ninayo hiyo nilianzia tu huko mpaka huko. Mwanamke ndio alianza kutambua mimi kuwa Mungu huko. Kuambia wengine unafanyake mtu bibi yako huyu anakuita Mungu. Muulize akumalizie. Sasa mimi unaona? Nachoma moto kutoka hapa. Sio wenye unawaka tu kwa nyumba mnaona hii. Hii ndio ilitangulia. Ukweli ni moto. Unajua hivyo?
Mhm.
Ukweli unayedumu ni moto. Ndio unaonanga wengine wanasema ukweli unaumiza. Yaani unayefanya, yaani uongo sasa ndio unadumu, lakini ukweli unaumiza.
Mm.
Ukweli zaidi iko na moto, ni wa moto. Unaona? Unaona sasa kuna mtu mwingine kama wajua watu wametawala Kenya hii wengi, si ndio?
Mhm.
Na kwa vile wametawala wengi, mimi mwenyewe nilianza kutabiri hata kama sijaona utawala ulioko sasa. Nikasema anayetawala nchi Akosi kuweko na talanta ya utekiteta kama mzee mshauri, si ndio? Ameongea, ameongea. Alalamikaye aongeaye nini kwake, aongee kwa watoko wake, wamfikishie tu habari. Na lakini hata kwa simu sistahili kusema oh, mtukufu niongelee kama nyinyi vile mmekucha hivi. Nyinyi najua ni mitume, si ndio? Utekiteta umefaa kabisa, kwa sababu bila talanta huwezi kutawala taifa. Na lakini aliyoko ni kama ako na talanta. Haki ukweli. Ameongea, ameongea na anaongea akifanya. Si stima si ndio alileta. Hey, stima iko kwa hii nyumba yote hii. Hii sakati ya nyumba hii iko na stima. Ikipotea imepotea kila pahali kwa ule hivyo hivyo. Kwa hivyo hata pahali ingine mimi huwa nasikia redio vizuri. Sio ati nakaa tu kama senge hapa chini. Miradi anajaribu kujenga, na miradi ndio ujenzi wa taifa vizuri. Hata astahili kuongelea vitu ya ushamba. Unaona? Mama county, mama taifa, hao ndio visasi vya kujua habari ya ushamba. Vipawa viko viwili duniani, cha utawala na cha ushamba. Cha utawala ni cha wanaume. Ujenzi wa taifa ni kuchasa miradi kwa kaunti yako ili vijana wasilete mafuruku, hawana pa kufanya kazi. Shamba sio kitu, hata hii shamba imelemea, hata pakulima watashindwa.
Aha. Unapozungumzia taifa, kuna mambo ambayo yalifanyika huu mwezi ukianza pale kwenye ikulu, kwenye State House. Tuliona ndege wakiwa ni kama wanavamia State House, ndege wengi sana pale. Labda ni wewe uliwatuma?
Si ni mimi.
Ehe.
Niliona iwatishe kidogo ndio wajue vile nimeongelea juzi juzi tu niliongea hivi.
Eh.
Mkiona maajabu inatoka kwa mimi.
Maajabu yoyote duniani ni wewe unatenda.
Ni mimi.
Ehe.
Kwa sababu kuna watu hapa Kenya wameonyesha kabisa hapa Kenya ndio vyote viliumbiwa. Unajua aje? Halo halo. Nawaona. Sawa. Sasa vile mnasikia Kenya hii iko watu wanajiita Mungu ni wangapi? Kuna Yesu wa Tungareni, kuna Mariamu mtakatifu ati Yesu amemteua, si ni hivyo?
Kuna Yohana Mbatizaji wa Bungoma.
Okay, kuna mwingine huko Kisumu, mwingine. Si ni Kenya tu? Kwa nini? Na nilipoumbia vyote, nuru ya watu ilikuwepo. Na hao ndio walikuwa nuru ya watu. Mbona ni Kenya tu? Nuru ya watu hao hawahesabiwi kwa visasi, bali kwa viumbe. Nilienda kwa Amanda Resort. Nikasema hivi, hao watu ni nuru ya watu. Hao wametoka kwa jina la kuitwa visasi, si visasi. Anayewatembelea umjui nani, ndio anajiita hivyo. Wanastahili kunilaki, kunifikia. Nilitoka huko hakika tu mwisho wakisema tumeamini hao akina Yesu wa Tungareni, akina nani nani, Mungu wao ni wa Kakamega, yafaa wamfikie. Waliongea hivyo, si uongo,
Sasa wewe ndio Mungu wa hawa watu.
si ndio? Yafaa wakuche, kuna jukumu, kuna maneno naweza kuwauliza na yafaa muwe nao, si ndio?
Hamjawahi kutana?
Pato yafaa tukutane, nina maswali naweza, mimi ndio testa yao. Si unajua testa ni mimi, hata nabii wote ni mimi.
Owuor wewe ndio umemtuma.
Nakwambia hao watu wastahili kuniona bwana.
Inafaa pia aje mzungumze.
Ai, Uhuru mzuri. Uhuru alikuwa na usalama mingi sana.
Mm. Mhm.
Ukiona akififia nguvu, hana wasaidizi wa nguvu.
Mm. Mm.
Kitu unasikianga wanasemanga unity ama unity, yani umoja, si ndio?
Mm. Mhm.
Si unity ni kitu mzuri.
Yes.
Ukiona mimi ni fundi, songea karibu kwangu, pia nikupeko talanta hiyo
Mm. Mhm.
ili mimi nikianza kufifia, we nawe.
Mm. Uendelee.
Yeah, hata that's why I need to see the others as me.
Mm. Mhm.
Mfano wangu tu. Mimi ninaweza kuwaongezea talanta vile wanataka.
Mhm.
Basi, sinizungumzie kwa habari ka kitu kingine hapa.
Sawa.
Serikali hii ina mess vitu vingi.
Mm.
Kwa sababu vile inatawala, si ndio?
Mm.
Kweli inatawala kwa kisasi kingine ambaye ni kiini cha visasi.
Mhm.
Unajua hivyo?
Mm.
Lakini yafaa ijue mali niliyoumba kabla mwanadamu haistahili kuongelea sana na kuweka manane.
Mhm.
Yafaa iniweke mbele ijue pia mimi nina uwezo wa kumalizia mengine yanayoshinda mwanadamu.
Aha.
Kuna vitu vingine wanasema metarati, matarati, a. Patala hiyo wasungumzie tu, tamu ni mzito kuliko maji.
Mhm.
Wasiofuata damu, wanayofundishwa tu na hizi vitu, wamekuwa wenye imani kamili.
Mm.
Mtu anayekonga hizo vitu inaitwa kaya. Kaya ndiye inakusudia iandikwe, nyinyi wakemeaji, kemeeni na vitu vikali kitoko ili muofu awaokope.
Mhm. Hiyo ni imeandikwa.
Kaya. Imeandikwa.
Mhm.
Nyinyi wakemeaji, kemeeni na vitu vikali kidogo ili muofu awaokope.
Mhm.
Sasa ni hiyo kaya. Sasa wanakemea na nini?
Kaya ni nini?
Yaani wanakemea na nini?
Unaposema kaya ni nini hiyo?
Kaya. Sinipangi. Mtu asiongelee pa. Hiyo ukijua kari, ukinunua kari mpya, siweke kwa barabara bila kuweka petroli na satimua.
Eh. Mm. Yes. Haiwezi toka.
Hiyo ndio petroli ya mwanadamu. Kwa nini mtu anataka kuchikatia tu na ule ambaye hajui?
Mm. Na kaya ni kitu ambacho uliumba.
Si ndio?
Mhm. Na wanazuia.
Kuwekwa hapa duniani kililetwa na mpanzi, Holy Spirit. No, ura mpanzi. Mpanzi ndio Holy Spirit.
Mm.
Alipanda vile unasikianga wanaimba wa Kristo, Roho mwene walinda liloba. Yaani Roho mlinzi wa udongo. Ndio hiyo.
Mhm.
Hey, Roho mlinzi wa udongo. Na watu ambao wa makanisa wanaimba Roho mwene walinda. Alafu wanasema bangi ni mbaya inaharibu watoto wetu. Ni vitu akili yao.
Mhm.
Mwalimu wa shule anafundisha mtoto kuandika na kusoma.
Mm.
Akili yake ingine ni yake. Ama kama ni ujinga ingine kwake ni wake. Hautoki kwa mwalimu.
Mhm. Mm.
Bora ujue kusoma na kuandika. Chivu ni kwamba chivu unajua. Watoto ni 38 kwa darasa.
Mm.
Na watoto wanafanya mtihani. Mmoja atapata namba 1 na mtoto 38 ama 37, si ndio?
Mm. Mhm.
Same subject ene, si ndio? Hiyo akili yote inatoka kwa hiyo mwalimu. Mmejua nasema ukweli ama uongo?
Ukweli huo.
Na ukisiti kusomesha mjinga huyo ndio anasitisha ujinga.
Mhm.
Angekuwa anaibako kuku za watu ama mahindi za watu, na lakini ataibia bank, serikali ienda hasara ya kulipa wenye wameweka pesa peke yake. Ni mzuri kweli? Si ni ujinga wake utapanuka. Tena ajuangi ni ujinga. Uhalifu ajuangi, mjinga ajuangi uhalifu ni ujinga. Anasema ni akili zaidi.
Mhm.
Yaani umepata tu cha bure, unaona? Sasa ndio kwa sababu niliongea yako hivi, you rulers, country rulers, you must just reduce the School classrooms and art what? Workshops. Wa reduce shule, darasa za shule, madarasa, na waongeze miradi. Miradi ndio zinaweza shika mhalifu hata usijue huyu ni mhalifu. Ni mhalifu kwa sababu hana cha kushikilia na haoni kazi afanye wapi, na anaona hiyo ndio kazi kuwinda vya bure. Si umesikia hiyo?
Nimesikia mambo.
Hata wazungu wanatakanga mtu wa talent. Sio hata amesoma tu, amesoma tu wapi? Wazungu hata masomo hata wengine wapeleki. Wanapeleka tu training ya kutengeneza mahali fulani. Mahali fulani. Sio ati paka wanaanza ABCD mtu aseheke na anasoma. Mavusi inatoka hata kwa mguu na anasoma. Anasoma ni? Ama vipi?
Tunapomalizia, tulikutembelea mwanzoni mwa mwaka uliopita na tukaona kwamba heaven yako ilikuwa pale na pia kulikuwa na inaitwaje kwa Kiswahili ile hell. Sasa makao yalienda wapi? Au makao yalikuwa pale?
Makao hapa nilihamisha.
Sasa heaven iko wapi?
Ndio hapa. Ndio hapa makao mapya na stahili nimalize.
Pia jehanamu iko tu pale pale.
Pale pale.
Utatutembeza.
Okay.
Tuone heaven na hell.
Yes. Hii heaven.
Mbona ukahamisha makao kule?
Si ilikuwa tu tena ilichengwa na watu tu washenzi. Wakanga na mto wake. Sisi kuchenga hiyo.
Oh.
Si kuchenga hiyo.
Oh, so wewe mwenyewe umeamua kujenga kule.
Nimesettle hapa. Nataka pongezi. Ndio niendelee nimalize. Hii ni kitu kidogo sana bwana. Pesa iko Kenya bwana.
Iko Kenya kabisa.
Na hii nyumba itafundisha makubwa, hata mataifa itajua. Itamaliza shetani kwa ardhi. Si ni mahali kubwa. Yafaa hata serikali inachalishwa nayo. Mtu atakaye ongea kwa watu, mimi ni Mkristo wala mimi ni wa dini, tunataka ajulikane tu karibu na hii nyumba.
Oh.
Bure na wahesabu kama shetani anayepanda makuku kwa ardhi.
Kabla uende, tuacha tumalizie sasa. Labda kuna mtu ambaye angependa asaidie hii nyumba, kwa sababu hiyo ndo tunajua kwamba iko na heaven na iko na hell ndani. Labda ungependa mtu wa support kitu, anaweza kupata kwa njia gani?
Si niko hapa ama namba ajui.
Namba ya simu. Unaweza peana mtu ambaye anatazama, anaweza sikia. Akupigia aweke ka kitu kidogo. Sema namba.
Niseme kwa namba. Si umulike ndio iko kwa mlango hiyo ama.
Sema tu, sema ama hujaishika vizuri.
07 40 13 68 98.
Asante sana Father kwa muda. Ya, tukipata muda zaidi tutaendelea kukutembelea. Okay. Sasa si nichukue mimi sasa hapo ni Jehanamu unawasha moto. Okay.
Ngori.
Moto wa Jehanamu.
Watu wa jana mu.
Unawaka.
Watu wanachaa hapa kama kumba kumbe bwana.
Ehe.
Wow. Usifikirie mtu ni mkubwa. Hey.
Moto mkubwa kweli kweli.
Mtu ni mdogo sana, wanachaa kama kumba kumbe.
Kwenye huu moto wa Jehanamu.
Watu wakidhamiri mtu wa kifuani, ai ni mtoko.
Okay. Na makao ya heaven iko wapi? Sasa ile ni Jehanamu, na sasa mbinguni ni wapi?
Sasa si hapa pa ndio hapa tuko.
Hapa ndio mbinguni.
The best of.
Kwa hivyo sisi tuna bahati sana kukuingia mbinguni.
Si ndio? Takuja parikiwa.
Ehe. Okay. Na pale naona kuna kiumbe fulani pale kile.
Hicho is Holy Spirit.
Okay.
Sakot.
Oh.
Sasa sura hii, huyu Holy Spirit ndio aliumba mwanamke kwa mfano wake.
Sasa mimi ni bwana wa roho, bwanake mimi.
Bwana ya huyu.
Ndio kwa sababu unaona hata kukula kwangu kuna kuanga baada ya 24 mchana sikuli, yaani mara moja, ili spirit ipate nguvu.
Hours.
Roho upingana na mwili. Ukichishipisha mwili sana, roho inapungua nguvu.
Haifai mtu ashibe.
Kushipashipa hii ni kusahau hata nyota yako. Ndio unaonanga hata Waislamu hata Wakristo pia wanga wanafungako kiasi, lakini mimi nimefunga twice always.
Okay.
Pata tu.
Kuna pia kitu kiko hapo juu, naona ni kama kofia pale juu na kuna maandishi hapo, Father of Fire Talent hapo juu hapo.
Hapa. Oh, father of fire talent.
Labda ni nini hicho?
Sanamu, si unasikia kwa Mungu kuna vitu viumbwavyo na vichongwavyo, vingine vina heshima, vingine havina. Hii ni mara tatu wa huyu mtu.
Oh, kwa Mungu kuna vitu vina heshima, vingine havina heshima.
Vingine ni vya kuchongwa, vingine ni vya kuumbwa.
Ehe.
Sasa kwa hii nyumba nikichenga nyumba, naweza kuchenga nyumba kama hii na iwe 6 rooms, 3 rooms by 6 floors underground. Sasa hiyo itakuwemo na industry of sculpture made by wood and clay. Hey, nyumba kama hii sasa ndio iko kwa mfano mzuri kabisa. Si uliona yenye ilikuwa hapo? Hey, na itakuwa kubwa na tuweke mabawa.
Hii nyumba ina nini? Nini kinafanyika hapa ndani?
Hii sasa ni kabati ya ukuta. Kabati ya ukuta hii iko na drawer yake. Unaona? Nafunguliwa hapa. Chukua vitu kama ni vitabu naweka hapa.
Hapo ndo unaweka vitu. Okay.
Vitu ya meza, vitabu hii hapo. Nimepika plastiki iko tu sawa.
Naona iko sawa kabisa.
Ndani hata mchuzi kafiri peke yake haingii.
Okay.
Imeshika tu, nimeweka floor yako imeshika.
Naona pia kuna mlango mwingine kule. Ule mlango uko karibu na Jehanamu pale.
Mlango wa kabati. Sasa hiyo ndio inasatumu kama ya jikoni.
Okay.
Hii ni ya vitabu.
Na kile kitu gani? Naona kuna kitu fulani iko pale cheusi hapo. Ni kama maua maua.
Hapo
Hicho kitu kile.
kama kioo.
Hiyo.
Hii ni kioo. Nataka nitengeneze kamesa. Kamesa kazuri.
Owe pia huwa fundi. Okay.
Kamesa kazuri kuandikia popote.
Na huku kwingine pale kwa ukuta naona kuna mambo mazuri pale.
Kulikuwa na ng'ombe. Ng'ombe. Ng'ombe hii ilikuwa jehanamu kiasi.
Hapo ilikuwa Jehanamu.
Hii ng'ombe ni jehanamu. Ni jehanamu. Ilikuwa nalipua moto vizuri. Sasa kwa ulemevu wa kuni bwana. Miti naona ikae kwanza.
Ingojee kidogo.
Ikifikia ni mzuri kabisa, inatolea moshi nyuma huku. Ni ng'ombe.
Okay. Na kwenye hii meza hapa naona kuna kitu kama chura.
Ilikuwa ng'ombe. Hii sasa hii ni kifuta vya moto kama sigara. Hii ni ashtray.
Unaweka kwenye hiyo chura hiyo. Inaitwa ashtray.
Ashtray.
Okay. Wewe ni mwenyewe ndio uliunda ama ulinunua?
Ni vitu kama hiyo kuunda si ni mchezo sana. Mimi kwa naunda.
Mungu hawezi nunua.
Wow. Mimi huunda vitu bwana. Hata wazungu walifika hapa kwa ajili ya uprofessional kama hii. Sculpture made by wood and clay.
Okay.
Hey.
Labda unaweza tuonyesha kule kama unaweza, kule huku ndani huku.
Oh, restaurant.
Nini kiko kwenye restaurant huku?
Ni sawa. Hii nyumba ni ya kujulikana. Penye imekwamia
Okay.
naweza settle kiasi. Ndio hii restaurant. Ama
Kazi ya restaurant ni gani hapa?
si hapa nikalio nipige picha hapa.
Sasa hapa kazi yake ni gani?
Stima imepotea, ningeweka hapa
Lakini inaonekana tu si mbaya sana.
iwaonyeshe. Hii ndio restaurant, mgeni wowote ama mwenye anashindwangwa na kukaa sana kama wa kike mpaka uweko na maskani.
Okay.
Mimi siwezi kuseti watu ati wakae na mimi kama Mackenzie. Ukiwa na kipawa kali we ujiamini. Wewe sema wakae kama mimi wasilale.
Okay.
Lakini hapa huwezi kunipata usiku hata mchana nikuje nini?
Oh, kwa hivyo wewe mwenyewe ulala wapi?
Hii
Ama Mungu halali?
mimi silali.
Oh.
Sinakaa hapo, nilikwambia hapo pahali pa Holy Spirit. Hapo ndio nakesha.
Okay.
Kuna mtu anampata huko hata usiku. Kuna mwenye wenyewe.
Okay, hiki kiti ni cha mgeni bado hiki. Okay. Naona kuna kiumbe cha mwisho pale, labda tueleze kukihusu hapa.
Oh.
Kile kiumbe kiko pale kile.
Oh, kwa nyumba ya Papa kuna yani umeandika kwa nyumba ya Papa hakuna, sio viliomo ni vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Sasa hii ni kalulu. Natoa kalulu hata kwa mti. Kwanza kwa udongo ndio zaidi, lakini vya udongo vimeharibiwa hiyo kampuni yake. Nikaona
Kanafanya nini hapa ndani kwenye restaurant? Ako kanafanya nini kwenye restaurant hapa?
Sikamepaki kuwa funzo. Hii imeandikwa 2 Timothy chapter 2 verse 20 ndio inaongelea haka.
Oh.
Kulikuweko na vingine wajinga wameibaiba baya sana.
Okay.
Wameibaiba.
Sasa kanaonekana vizuri yaka sasa. Naona kameshikilia kitu.
Katawachilia.
Adi?
Achilia.
Okay.
Wajua ni ndege, nyuma yake ni mabao.
Oh, nyuma ni mabawa? Ah, tukaona.
Aka nyuma yake ni mabao.
Okay.
Kapikeko hivi.
Kanaburuka.
Kata kupuruka.
Kanakaa kama nyani.
Hii kaimesimama, hata nikiweka chini katasimama tu hivyo.
Ehe.
Hiyo ndio kalulu ya mtu.
Wewe mwenyewe ulikaumba.
Si ndio?
Okay.
Naupa mandege.
Hivi. Ah, kameonekana vizuri sana. Okay. Asante sana Father kwa kutembeza kwenye heaven na hell. Tumeshukuru sana.
Okay.
Tukipata muda tutazidi kurudi. Uweze kutufunza mengi zaidi.
Okay.